Wonderful, wonderful. We bless the Lord. God is good. Na Mungu ametubeba wiki nzima, mwezi mzima wa Oktoba. And we are here because the Lord is good. Na Mungu anatupenda. Tuko katika wiki ya mwisho ya mwezi wa Oktoba. Natumia kwamba umeanza wiki yako vizuri, na kama vile ambavyo neno linasema decree and declare. Decree and declare. So kama ilivyo desturi yetu every Monday kutangaza uwepo wa Bwana, kutangaza nguvu za Bwana, kutangaza neno la Bwana kwa wiki mpya, na tumeona Mungu akienda pamoja nasi. Leo tunasema ya kwamba shetani hatatuzoea. Shetani asikuzoea hata kidogo, afike mpaka kwako kwa nyumba, akunyang'anye kilicho chako ukiwa unaona. Haiweze, we are not going to entertain that. Biblia inasema hivi ya kwamba baraka ya Bwana haileti uchungu. Baraka ya Bwana haileti uchungu. Na kwa hivyo hatutakubali yule mwovu shetani just to mess. Unajua, unaweza kuona mambo yakifanyika na ukasema ya kwamba Mungu anajua, Mungu anajua, unaiachilia. Hapana, hapana. Kama wanaligi hatuwezi tukasema ya kwamba Mungu anajua, Mungu anaelewa, tunaachilia baraka inaenda tu bure bure. No way. No way. Elisha katika 2 Kings chapter 6 alipoona maadui akaambia Mwenyezi Mungu ya kwamba wapige kwa upofu. Wapige kwa upofu Mungu, fanya njia zao kuwa hazieleweki, wateleze wanapojaribu hiki, fanya visu vyao na silaha zao kukosa makali, fanya strategy zao leo hii zipoteze network, zisifanye kazi yoyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatangaza ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vile ambavyo Elisha katika Wafalme wa Pili sura ya 6 alivyoomba ya kwamba Bwana, Bwana wapige kwa upofu hawa maadui. Tunatangazia kila adui ambaye ni wa kutuandama, njia zake ziwe telezi, strategy zake zikose kuona siku, ukawapige kwa upofu kwa njia ambayo unajua Mwenyezi Mungu, silaha zao zikakose makali, simu zao zikapoteze network. Yaani hakuna kitu ambacho watafanya na watapanga kitafaulu katika jina la Yesu. Tunatangaza ulinzi wa Bwana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Kila mmoja wetu katika familia zetu na watoto wetu na mali yetu na biashara zetu tumelindwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umelindwa in the name of Jesus. Mungu akuweke salama. Amen, amen, amen.